Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni katika mwendelezo wa somo la utajiri wa mwamini, na hii ni sehemu ya nne. Sehemu yetu ya nne ina kichwa cha somo kinachosema mwamini hana hukumu ya adhabu. Mwamini hana hukumu ya adhabu. Huu ni utajiri mwingine wa mwamini. Masomo haya yameandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Felician Makarios Force kutoka kanisa la KCC Kainos Creation Church lililoko jijini Mwanza, Tanzania, na anasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Mfululizo wa utajiri wa mwamini, na hii ni sehemu ya nne. Mwamini hana hukumu ya adhabu. Je, umeokoka na una wasiwasi unaweza kuhukumiwa? Una hofu unaweza kuingia hukumuni? Kama ndivyo, tatizo lako sio mwenendo wako ambao bado haujabadilishwa kwa neno la Mungu. Tatizo lako ni maarifa katika kile ulichonacho ndani ya Kristo. Mara nyingi Wakristo wanaishi katika hofu, hofu ya adhabu. Wanaishi kana kwamba kuna hukumu ya Mungu mbele yao au hata katika maisha haya kwa sababu ya dhambi na makosa. Hebu tujifunze. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari huo au fungu hilo linatumia maneno kamili, absolutely words. Hakuna, hapo hapajawekwa lakini, ikiwa, hapana, ni hakuna. Kwa hiyo neno linalosema hakuna hukumu ya adhabu, neno hukumu ya adhabu limetafsiriwa kutoka neno la Kigiriki katakrima. Neno katakrima au hukumu ya adhabu lina maana ya kumtuhumu mtu, kumthibitisha mtu kuwa na makosa au hatia, kumpata na hatia au kumlaumu. Neno hakuna hukumu ni neno la Kigiriki katakrima, likiwa lina maana kumhukumu mtu, kumthibitisha mtu kuwa na makosa au kumtuhumu kuwa na hatia, kumpata na hatia au kumlaumu. Msisitizo hapa ni ndani ya Kristo. Ina maana humo ndani ya Kristo kuna umaalum, hakuna hukumu ya adhabu. Kwa sababu gani hakuna hukumu? Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mwamini hahukumiwi kwa sababu yuko ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo Yesu, mwamini hawezi kupatwa na hatia au kuthibitishwa kuwa na makosa kwa sababu amekwisha kuhesabiwa haki. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? 33. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. 34. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Paulo anauliza swali hapa ambalo anatoa majibu yake akiwa na maana kwamba mmoja pekee anayeweza kutoa hukumu ya adhabu ndiye yule aliyekufa ambaye ni Kristo, na badala ya kutoa hukumu ya adhabu anachofanya ni kuwaombea waamini. Wa kuhukumu ndiye anayewaombea, anayekukinga mbali na adhabu ya dhambi. Hivyo kifungu cha maneno katika Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, sasa hakuna hukumu ya adhabu, inaonyesha mwendelezo wa hali ya mwamini. Hakuna hukumu ya adhabu juu yake. Hivyo sio hali ya siku mbili au miaka mitatu, ni hali endelevu na haiondolewi na chochote. Hakuna cha kutenga au kututenga na zawadi hii ya hakuna hukumu. Hili ni jambo la utukufu na utajiri mkubwa sana. Huu ni utajiri ule Paulo amekuwa akisema, ni raha kiasi gani kuishi ukijua kuwa hujawekewa adhabu. Angalia hapa. Yesu pia alifundisha ukweli huo huo. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amwaminie yeye hawezi kuhukumiwa. Kigezo cha kutokuhukumiwa ni nini? Amwaminie. Hakuna mwamini atakayehukumiwa au aliye katika hukumu. Hapana tena. Yohana sura ya 5 mstari wa 24, tutazame hapa tena. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Amini amini nawaambieni, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Neno linasema amepita kutoka mautini, ina maana hayuko mautini au hukumuni. Amekwisha vuka huko na hakuna daraja la kurudi huko. Uzima huu anaozungumzia ni uzima upi? Yohana sura ya 5:26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Katika muktadha huu ni uzima wa milele. Mstari wa 24, uzima wa Baba, mstari wa 20 au mstari wa 26. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. 16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mwamini ana uzima wa milele kwa maana amekwisha kumwamini Kristo na hatahukumiwa. Mwamini hawezi kupatwa na hatia kwa sababu yuko ndani ya Kristo Yesu. Oh, haleluya! Sema sihukumiwi na sintahukumiwa. Naam, huu ni utajiri wako. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 4 ya mwendelezo wa utajiri wa mwamini. Mwamini hana hukumu ya adhabu. Tukutane katika sehemu itakayofuata ya mwendelezo wa utajiri wa mwamini. Na somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Felician Makarios Force kutoka kanisa la KCC lililoko jijini Mwanza, Tanzania, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane sehemu ya 5 ya mwendelezo wa utajiri wa mwamini.